Asubuhi hii nimefika hapa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Maweni kwa ajili ya kumwona Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye alipata ajali kule eneo la Kalya alipokuwa kwenye shughuli zake za kampeni za kisiasa kwenye jimbo la Kigoma Kusini. Nimeongea naye na kwa ufupi ameeleza kwamba alipata huduma kwenye kituo chetu cha afya cha Kalya na baadaye kuletwa kwenye hospitali hii iliyoko hapa. Anaendelea vizuri na anategemea kupata matibabu zaidi Dar es Salaam kwa mipango ambayo imeshafanywa. Lakini kimsingi yeye nimeongea naye anashukuru kwa huduma alizozipata kuanzia kule kwenye kituo cha afya hadi alipofikishwa hapa kwenye hospitali ya rufaa ya Maweni. Majeruhi wengine hali kadhalika wanaendelea na matibabu na wote kwa pamoja wanaeleza namna ambavyo baada ya kupokea tiba katika hospitali ya mkoa wameendelea kupata nafuu kwenye maumivu ambayo walikuwa wanayapata, lakini hali zao katika muono wa kawaida ni manageable, yani zinaweza kuendelea kuhudumiwa na madaktari wetu, na bahati nzuri daktari yuko hapa, mnaweza mkaongea naye, lakini mimi nimeongea na mmoja mmoja na wote wanazungumza na hali zao zinatia moyo. Labda nitoe wito kwa madereva au watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani. Mosi ni kuchukua tahadhari za kutosha, kwa sababu kuna maeneo ambako barabara bado zinatengenezwa ili ziweze kuwa bora zaidi, na kwa hali hiyo ni vizuri zaidi kwenda kwa tahadhari, kwa sababu bado mvua hazijanyesha kiasi cha kumaliza vumbi iliyo kwenye barabara zetu, na hivyo kupunguza uono. Kwa hiyo nawashauri au kuwaelekeza madereva kuendesha katika umbali ambao wanaweza kuona object iliyoko mbele, kwa sababu hiyo peke yake ndio inaweza kusababisha wasiweze kugonga. Kwa mfano kama hivi ambapo magari haya moja limegonga lingine, pengine angekuwa kuna uono wa kutosha na umbali wa kutosha kati ya gari moja na nyingine, tungeweza kuwa tumeepuka ajali ya aina hiyo.